Mwenyezi Mungu kuamka salama na kufika hapa salama. And maandalizi imekuwa poa and tumekuwa na moral poa sana ya kuendelesha ile win yenye tulipata hizo mechi mbili. So vijana wako kwa mood poa, tunafuata maandalizi vizuri venye kocha anatupatia program. So kila kitu naweza sema iko best. Sasa ni kungoja tu kesho inshallah na kupambania win ili tuendeleze winning streak yetu. Sasa iko mbili, tunataka ifikishe tatu, na tunacheza away na nyumbani, lakini bado ni nyumbani pale, so ni uwanja yenye tuko familiar nayo, ni opponent ngumu, lakini pia sisi sio rahisi vile, so game itakuwa game nzito, itakuwa game nzito. Tuna kind of the same playing style naweza sema, kwa sababu timu zote ni timu yenye napenda kucheza mpira kwenye ground, so naweza sema ni game poa, na mimi na game kama hizi ndo inakuonyesha level yenye uko kwenye as a player, as a team.
Ibrahim Elias, tumemsikia mwalimu akizungumza kwamba mchezo wa kesho utaenda kuamuliwa na timu itakayokuwa inafanya makosa. Nyinyi kama wachezaji mmejiandaa vipi kwenda kuyatumia makosa wenzenu ili muweze kumaliza mchezo wa kesho?
And kwanza tukiongelea kisisi, kweli mchezo ni ya makosa, so ina depend nani anafanya makosa mingi, ila makosa lazima ifanyike ndo mchezo wa mpira. Sisi naye tunajitahidi na tumeyapunguza zile makosa yenye tulikuwa tunafanyaga. Sasa hii tunajaribu tuzifanye kidogo sana au hata isifanyike. Na sisi kila timu iko na weakness venye mwalimu amesema, so tumeweza kuifanyia kazi weakness yao, ndo mali yenye itakuwa strong point yetu inshallah.
Swali kwa mchezaji lolote? Karibu.
Tunafahamu kwamba Ibra ulipata kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Fountain Gate. Ya ujaribu labda kuongea na mchezaji ambaye inawezekana rafu ulomchezea ilikuwa ni mbaya sana, jaribu ku apologize kwake. Kocha pia mliongelea kuhusu hilo swala?
Swali kuelekea mchezo wa kesho, tafadhali. Kuelekea mchezo wa kesho. It's fine. Labda Ibra, ungependa kuambia nini mashabiki wa KMC kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba?
And mashabiki najua ni wachache, ila lakini msikate tamaa, njooni uwanjani muenjoy kama kawaida. Sisi tuko hapa kuwapatia burudani na furaha, na kesho inshallah ndio ile siku, msikate tamaa, kujeni wote. Sisi vijana wa mjini tunakuja kwa represent inshallah, na tunakuja kupambania hiyo point tatu.
Shukran sana Ibrahim. Asante. Coach, thank you so much. Thank you. Naam, shukran sana. Ibrahim anasema anawakaribisha.